Yanga mara baada ya kuweza kuichakaza Mwadui Football Club mabao 5-0. Sasa kituo kinachofuata ni Dodoma Jiji ya pale mkoani Dodoma, na mchezo huo ambao utapigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Lakini taarifa nilizonazo kwamba huenda nyota mwingine akakosekana katika mchezo huo, na ametajwa moja kwa moja ni Tuisila Kisinda baada ya kuweza kupata majeruhi katika mchezo ambao umepita. Sasa taarifa zake na ripoti zake ninazo hapa, na kwa jinsi ambavyo kocha anatazamia kwamba je, Tuisila Kisinda atarejea mapema au ndio basi tunamkosa na yeye hadi mwaka 2021, kwa maana kwamba kwenye mzunguko wa pili au raundi ya pili ya ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Karibu sana nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila niseme asante kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mkumbushe rafiki yako au mkaribishe na rafiki yako pia, mwambie kwamba hapa ndo sehemu sahihi ya kuweza kufahamu taarifa zote ambazo zinajitokeza. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au hiyo ni ngumu. Basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter, itakuwa ni mpango mzima. Andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, unaiunganisha tu wala usipate shaka. Sasa Yanga mchezo unaofuata wanacheza na Dodoma Jiji, timu kutokea pale mkoani Dodoma, walima zabibu hawa kutokea pale katikati ya Tanzania. Na walima zabibu hao kwenye msimamo wa ligi kuu kwa jinsi ambavyo unaonekana nikiutazama hapa kwenye michezo ambayo tayari wameshakwisha kuweza kuicheza hadi hivi sasa, wanaonekana wakiwa katika nafasi ya 9, wakiwa wamekusanya alama 19 kwenye michezo 14 ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Yanga inakutana na Dodoma Jiji katika mchezo utakaofuata wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara baada ya kuweza kutoka pale mkoani Shinyanga. Lakini taarifa za ndani ya klabu ya soka ya Yanga zinaripoti kwamba nyota wa kikosi hicho Tuisila Kisinda itabidi kuweza kufanyiwa vipimo zaidi ili kuweza kujua ukubwa wa tatizo pamoja na kuweza kupewa matibabu bora ambayo yanaweza kuweza kumrejesha kikosini kwa haraka au yeye kuweza kurejea kwa mapema na kuendelea na kazi kama kawaida. Kwenye mchezo ambao Yanga wameucheza siku ya Disemba ya 12 uwanja wa Kambarage, waliposhinda mabao 5-0, Kisinda alipata majeraha ya goti la mguu wa kushoto na alishindwa kuweza kumaliza dakika 90 za mchezo huo au katika mchezo huo ambao Yanga alikuwa ugenini dhidi yao na Mwadui Football Club. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba inasubiriwa ripoti kutoka kwa daktari ili kuweza kujua tatizo lilivyo, ili pia aweze kupewa matibabu ya yeye kuweza kumrejesha kwa haraka zaidi au yeye kuweza kurejea kwa haraka na matibabu hayo ambayo yatakamrejesha kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga na kuweza kutimiza majukumu yake ndani ya chama hilo ambalo liko chini ya kocha Cedric Kaze, wenyewe wanamuita Kaze Lona. Na Tuisila Kisinda amekuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika kikosi hicho cha kwanza. Kwenye mchezo huo Kisinda alipachika bao moja kwa pasi ya Yakuba Son dakika ya 56 na kuifanya timu hiyo kuweza kuondoka na alama 3 kwa ujumla katika mchezo huo. Na Kaze mwenyewe amenukuliwa sasa kuhusiana na Tuisila Kisinda au kuhusiana na mchezaji wake, hali yake na je itakuwaje. Kaze amesema kuwa baada ya ripoti ndio watajua ni muda gani mchezaji huyo atakuwa nje ya uwanja kwa matibabu, kwani anasema kwa kuwa ripoti bado haijatoka hadi hivi sasa. Kwa hiyo ripoti itakapotolewa watajua kwamba Tuisila Kisinda atakuwa nje kwa muda gani au atauguza jeraha hilo kwa muda gani. Na Tuisila Kisinda Ataungana sasa na mwenzake Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos ambaye ni majeruhi ama na yeye ni miongoni mwa nyota ambaye anauguza majeraha yake na amekosekana katika michezo kadhaa hadi hivi sasa ambayo Yanga wameshakwisha kuweza kuicheza, na matarajio yake yeye atarejea pia mwakani kwa maana 2021. Usishangae sana kusema mwakani kwa sababu ni mwezi wa 12, kwa hiyo tunaelekea kuweza kumaliza mwaka. Kwa hiyo Tuisila Kisinda na yeye ripoti yake tutaendelea kuweza kufuatilia mara baada itakapokuwa imeweza kutolewa na kuwekwa wazi kwamba ni lini hasa atarejea. Mimi nitakuja hapa kwa ajili ya kuweza kufahamisha juu ya taarifa hizo. Tuisila Kisinda ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga na mikimbio yake ambayo amekuwa akiwapa tabu sana mabeki wa timu pinzani kila ambapo wanakutana naye na kuweza kuwasababisha mabeki hao kuweza kufanya makosa ambayo wakati mwingine anakuwa ni kama anawalazimisha kwa sababu ya kasi yake anapokuwa yuko mchezoni. Tumemshuhudia kwenye michezo yote ambayo ameicheza kwa jinsi ambavyo mabeki wa timu ambavyo wamekuwa wakipata shida kwa ajili ya kuweza kuidhibiti kasi yake au kuweza kumdhibiti Tuisila Kisinda asilete madhara, na hujikuta sasa wao ndio wanafanya makosa katika lango lao. Kwa hiyo tuendelee pia kumtakia kila lenye heri Tuisila Kisinda aweze kurejea katika majukumu yake kama kawaida, na mchezo unaofuata wataucheza dhidi yao na Dodoma Jiji kama ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo tusubirie pia ripoti rasmi itakapokuwa imetolewa na kuweza kufahamu ni muda gani ambapo Tuisila Kisinda atarejea au majeruhi hayo ambayo ameyapata atatibiwa kwa muda gani. Cha msingi na muhimu ni kuendelea kuweza kubakia hapa hapa kupitia Voice Kitaa TV. Big up sana kwa Denisi Musa Musa, anasema tunahitaji boxer za Yanga. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Haya, mwingine ni Sebastian Mavere. Big up sana kwako, anasema kwamba Yacouba ni bora sana, anasema nampigia salute, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia asante kwa Othman Jori, anasema kwamba huu moto wa Yanga hadi inakera, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu Sei Nyenye anasema kwamba Yanga piga kelele, ameandika hivyo. Lakini pia big up kwa Juma Ramadhan anasema kwamba likifunguliwa dirisha dogo ndo tutajua mbivu na mbichi, ndio tutajua mbivu na mbichi, ameandika hivyo Juma Ramadhani. Asante sana kwako Juma Ramadhan. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa Petro Mwalongo, Zarunamo na Jimba, bila kumsahau Brenda Gwembe na wengine wengi zaidi. Maoni yako, mtazamo wako ni upi? Yaandike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Lakini muhimu sana na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na nikutakie wakati mwema.
Wape salamu.